Hata sabato ilipokwisha kupita, Mariam Magdalene na Mariam mama Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza wakasemezana wao kwa wao, "Ni nani atakaye tuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi?" Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia,
Msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka. Hayupo hapa, patazameni mahali alipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huku mtamuona kama alivyowaambia.
Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno maana waliogopa. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariam Magdalene ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia, akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemuona hawakusadiki. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakuwasadiki. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao. Kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Watawaweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni. Akaketi mkono wa kuume wa Mungu, na wale wakatoka wakahubiri kote kote. Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.